Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kipekee tunamshukuru Mungu tumemaliza Christmas, lakini wakati huu tunaendelea kusubiria mwaka. Sijui umejiandaaje? Yamkini umejiandaa labda kupiga tungi sana au kuingia kwenye mabaa makubwa, kwenye vilabu vikubwa, kwamba siku hiyo ndio siku ambayo umejiandaa siku hiyo, yani kama ni kunywa utakunywa sana. Lakini mtu wa Mungu, mimi nina neno la Mungu kwa ajili yako. Biblia inasema katika neno la Mungu kwamba na matendo ya mwili ni haya: kuna uzinzi, uasherati, kuna ibada ya sanamu na mambo kadhalika. Mimi ni kushauri tu kwamba jiandae rohoni, kwamba mimi katika roho yangu mwaka unaoanza kesho kutwa tarehe 1, mimi niwe wa tofauti, nisiwe yule ambaye mpiga tungi ambaye nilizoea kupiga tungi miaka ile iliyopita. Mimi sio, yani ubadilike kutoka kwenye ile hatua uliyokuwepo zamani, kwamba mwaka huu nataka niwe mtu mpya, kwamba mwaka huu ni mpya, nawe ukazalike katika mambo mapya, yani uwe na mambo mapya, uachane na ya kale. Biblia inasema tazama ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Ndivyo ilivyo kwamba na mwaka tunaopokea ni mwaka mpya. Kwa hiyo kama ni mwaka mpya, inatupasa tuanze na mambo mapya na tuwe na mambo mapya katika maisha. Ulikuwa mlevi, basi uache ulevi, uanze mwaka na mambo mapya. Uishi katika maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Uishi katika maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Mimi ni hayo tu, na si mtu wa Mungu kwamba badilika. Tamani kuvuka mwaka na kuwa mtu mpya, yani kuwa mtu mpya kiroho, kimwili pia uwe mtu mpya, sio kimavazi tu, kujiandaa kimavazi, labda kuvaa nguo nzuri, ile haina maana yoyote kama thamani kubwa kama wewe kubadilika rohoni, kwamba nilikuwa na tabia fulani, nimeacha ile tabia, mwaka huu nimeuanza, sasa hivi nina mambo mapya. Mtu wa Mungu, ndio hayo tu. Mungu akubariki, nikutakie mwaka mpya, mwaka mpya ukaupokee kwa ushindi kabisa. Barikiwe sana na Bwana.